Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Songo ambayo ilikuja kucheza na Simba hapa.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo wale pia mkataba wao ulikuwa na mapungufu, ambako Simba akiwa na Senzo kama CEO ndiye aliyewawezesha Simba kuweza kumsaini kama mchezaji wao. Kwa hiyo kwa mujibu wa Senzo, Simba ilimsaini Miquissone kwa mkataba wa miaka 3 na nusu.
Ndio.
Sawa.
Kwa hiyo kwa mujibu wa Senzo.
Kwa mujibu wa Senzo wakati huo.
Statement ya agent wa Luis haisemi anakwenda klabu gani zaidi ya kuishukuru Simba. Na statement ya Simba, na statement ya Simba haisemi anakwenda wapi.
Statement ile haikusema. Haisemi mchezaji huyu anakwenda. Yaani unajua
Kwenda wapi?
Kuna vitu vingi sana vya
hapo kuna mambo ya kujiuliza unajua.
Lakini yes, ndio tunasema mpira ya biashara.
Ndio sawa, mpira ni biashara, lakini
Yaani hata kama akiangukia labda upande
bwana wewe.
Kwani Maulidi na Maeso nyinyi ni wakongwe wa muda mrefu yani.
Wakongwe.
Hebu tuelezeni Ramadhani Waso.
Ilikuwaje Ramadhani Waso?
Waso kuna wakati tuliambiwa Ramadhani Waso anakwenda anauzwa, anakwenda kuuzwa Ubelgiji.
Ndio. Ndio. Ala, ikawaje?
Ikaenda ikaenda Ramadhani Waso tukamkuta ameibukia upande wa pili tena
Ubeleji hiyo.
Wapi?
Unaona shughuli hiyo?
Upande wa pili wewe wakati ulikuwa bwana mdogo.
Alafu wiki ya mwananchi sishatangazwa.
Mimi nataka tukumbushe Ramadhani Waso alikuwa anauzwa anaenda wapi?
Wewe ulikuwa bwana mdogo. Akaibukia upande wa Waso bwana, ngoja kukumbushe
Oscar.
Waso, mimi nikukumbushe, mimi mbona niko hapa bado unapata
jemedari.
Eti kashakumbushwa na kiungo mkongwe, unataka kurudia tena.
tabu Oscar. Waso si alikuwa mchezaji wa Simba
Wa Simba
Mahiri kabisa.
kabisa, fullback ya kushoto ya kupanda
Tegemezi ya.
Anamwaga maji mengi wakati ule.
maji, yani kila akifika anatumbukiza.
Du.
Anatumbukiza hapa.
Ikawaje?
Young Africa wakaingia naye makubaliano, akasema jamani, mimi nasafiri, nimepata timu Ubelgiji.
Nenda. Ndio.
Akasafiri hapa mpaka Ubelgiji.
Ndio.
Alafu baada ya wiki tu Waso yuko Dar es Salaam na yuko Young Africa.
Young Africans.
Haya, hizi habari za kuwa Luis Miquissone anakwenda Ahli.
Tunaona kama vile kuna
Mbona kama ina uwasowaso hivi?
Nyinyi hizi habari za kwenda Ahli mlizipata wapi?
Kaliua bwana, sisi nyumbani kwetu Kaliua.
Dola milioni 1 Yanga wanaweka mfuko gani?
Sisi kama wana kijiji cha Kaliua ndio tunazungumzia hilo jambo.
Unamsikia huyu? Hizo dharau jemedari.
Dola milioni 1 umeweka mfuko gani?
Nakwambiaje? Kite, wiki ya mwananchi si imeshatangazwa?
Dola milioni 1 sio ndogo.
Wiki ya mwananchi si imeshatangazwa?
Wewe acha
Imetangazwa.
Tukutane siku ya mwananchi.
maneno yako, dola milioni 1 wewe. Dola milioni 1 mshahara wanaopata ni 1.16 bilioni.
Tukutane siku ya mwananchi.
Acha.
Na Yanga wamesema kuna mchezaji mmoja wanamsajili atakuwa ni surprise.
Unaona shughuli?
Surprise?
Umafia.
Surprise package.
Wanayo hiyo?
Wana surprise package.
Lakini pia kuna taarifa kwamba Fiston Mayele yuko kwa mkopo.
Kwa mkopo.
Ndio tulikuwa tunaizungumza hapa pia.
Zungumza hapa.
Kwani chumvi?
Manyema.
Manyema.
Chumvi.
Kwani kwa mkopo kuna matatizo?
Mimi nataka nikutengenezee scenario.
Hiyo
Unasikia maestro?
Tuambiwe.
Mimi nataka nitengeneze scenario jemedari.
Unataka uambiwe? Wewe nani?
Jemedari. Mimi nataka nitengeneze scenario. Kwani
Yanga, umelisikia mzee? Yanga wanasema kuna mchezaji mmoja atakuwa surprise kwenye wiki yao ya siku ya mwananchi.
chumvi. Chumvi.
Surprise package.
Wanamtangaza. Sasa manake sasa tukiunganisha hapa huku tunaambiwa
Unasikia?
Ramadhani Waso anakwenda Ubelgiji.
Ramadhani Waso aliambiwa ndio Ubelgiji.
Akarudi Jangwani.
Oh. Huyu tunaambiwa anaagwa, hatuambiwi anaenda wapi.
Wanaenda Ahali.
Oscar, kesi ya Carlos Tevez unaikumbuka lakini?
Ndio.
Na Kia Joorabchian.
Kesi ya Carlos Tevez unaikumbuka?
Ilikuwaje?
Bana, acha tufanye hisabati wewe.
Carlos Tevez alikuwa anacheza Man United.
Bwana. Hisabati mtazifanya wapi? Ameleta hisabati zake, mmempiga chenga hapa.
Wacha tulete hisabati, acha maneno yako.
Umeona hii?
Umeona, inawezekana mtu akatoa mzigo, mkataba ukanunuliwa, mchezaji akawa huru.
Wewe.
Inawezekana. Ni vitu vinawezekana.
Inawezekana agent.
Akawa
Mchezaji akawa huru.
Hivi agent anaweza kanunua mkataba wa mchezaji wake?
Sasa hela tu.
huru.
Hela tu
Agent anaweza kununua.
Huru huru.
Haya, twende hapa. Hello, hello, pu.
Huru.
Hello, tunajaribu.
Tunajaribu. Tunajaribu.
Alafu
Yanga lakini umafia wameanza siku nyingi.
jemedari, kwani kule nani kule kwa mafarao kule ukienda mtu yoyote tu unayekutana naye si anaweza
Hawawezi.
Huru huru.
kama Fred, kama yeye kiongozi wa Ahli.
Siku ya mwananchi.
Bana
Msikie msikilizaji. Anasema tusubiri.
Nchi?
Wewe unataka kusemaje wa Oscar?
Kuna watu tu wana stories zao zile za kijiweni. Jemedari, hebu tuambie.
Za kuungaunga kwamba
Eti
Asuwe.
eti Senzo,
Eti kuna nyingi.
Eti Senzo,
eti Senzo,
Eti.
eti
Nasikia.
eti nasikia eti na
Senzo ikazungumza na
Nasikia eti.
Piso, eti Piso akafanya eti kama na akapiga ndefu,
Pitso, Pitso akaipiga kule, alafu
Ah, walikutana
alafu jamaa amerudi.
Alafu anakuja kuipokea hapa anaitoka
marafiki.
Alafu eti
kigamba.
Wewe unataka kusema
bwana
agent ndo amenunua mkataba eti.
ile tweet Magirini tu yale.
Eti nasikia.
hizo eti tu,
Na kwamba yale zile herufi tatu muhusika yuko Mozambikani.
Jemedari. Jemedari
hizo eti tu.
Tete.
we si upo Twitter kule.
Yuko Tete.
Kwa ile nani Pitso aliweka tweet juzi kati hapa, inaweza kuna tweet alimuelezea vizuri Miquissone hivi siku za karibuni hivi.
Aliweka nini?
Yani huu sasa kama itakuwa kweli ule ujasusi ambao Magoli aliuzungumza hapa,
Bwana wewe.
Kafanywa
huu sasa utakuwa amekuwa counter attack. Ni ujasusi wa upande wa pili wa kiwango kile unachosema next level. Hii sasa ndo next level ikiwa kweli.
Iye.
Unajua alafu
Jamani.
unajua Oscar.
Alafu eti mke tu wa Pitson pia ni wa
Nimewahi kusikia hizo story, ndio ni vitu vya kawaida hata nani?
mke wa Pitson pia naye ni wakala.
Hata Benny McCarthy.
Mimi natoka nje jamani.
Benni McCarthy mke wake ni agent.
Wasalimie huko.
Bwana mimi mwenyewe natoka yani.
Nchi
Kwa
Basi na mimi ngoja nitoke.
hii haitokalika.
Itakalika wewe.
Haitokalika.
Tukutane siku ya mwananchi.
Kwani
La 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 la.
baada ya Ramadhani Waso nchi haikukalika?
Mambo saliendelea kama
Mtoto mdogo huyu yani.
haya mambo. Si Messi kasajiliwa PSG juzi na bado tunaendelea.
Ah, sio hivi, sio hivi.
Simba kubwa kuliko mtu mwingine yoyote wewe.
Sio kwa goli la tobo kama hili, we acha. Hii hatari.
Mbona jemedari kama umeanza kupata mashaka hivyo wakati mwanzo umesema Yanga hawana mzigo huo? Mashaka yanatokea wapi shehe wangu?
Mimi bwana, mimi kwanza mimi nasema tu lakini bado sijakubali. Unafikiri nakubali? Sasa najaribu kuisema kama kweli. Hapa mjini patakalika. Ile ujasusi uliotajwa hapa utakuwa huu sasa ujasusi squared. Watu wamekukamata wakakutingisha kidogo bwana. Hii sasa rafiki yangu kama itakuwa kweli itakuwaje?
Mimi mwenyewe unajua nishaanza kuchanganyikiwa.
Kachanganyikiwa.
Unajua mimi
Alafu kite. Wewe bosi mwenyewe nasikia mimi mwenyewe taarifa za ndani nilizozipata kwamba yuko Msumbiji. Bosi.
Yani hizo ndo taarifa za
Bosi
Lakini si mfanya
leo
wa upande wa pili.
biashara bwana.
zimenishtua
Si mfanya biashara kwenda Mozambiki si kawaida.
Na jamaa wetu tulimbeba juu ya kiti. Yeye yupo wapi?
Yes, sijajua yuko wapi.
Yeye ndo
Yupo Morocco?
Ah, yupo Morocco.
anasema, yani yeye ndo ametangaza surprise package hiyo.
Mmemuona au picha tu? Maana yake ndugu yangu yule bwana mimi namjua Morocco, inawezekana alienda hata mwaka jana kwenye mitikasi yake. Sasa hivi inawezekana akawa yupo sehemu fulani anafanya jambo lake. Nyinyi mnajua mpo Morocco.
Alienda mwanzo pale Morocco.
Eh?
Pale awali si alikwenda Morocco kabla timu haijaenda.
Yeah. Yeah.
Sasa mnaweza mkawa mnaona picha za zamani.
Yuko Morocco amepiga jezi mpya na yeye ndio ameahidi.
Sema kwani
Kuna mchezaji surprise package ipo.
si amekuja Peter Banda bwana?
Yeye.
Tena Peter Banda katoka Europe.
Wewe tulieni, acheni maneno mengi.
Yeye maana yake unajua
Acheni maneno.
Surprise package.
Simba inasajili wachezaji kutoka Europe. So
Mbona
Bana, lakini
wachezaji.
jemedari umepoa?
nimetamani wasikilizaji wangekuwa wanamuona Ibrahim Masudi Maeso anavyolalamika.
Anavyotetemeka.